Huku pembeni kuna maneno mengi sana, kuna kelele nyingi sana. Sometimes unashindwa hata kupita na nguo ya chama kwa sababu ukipita maneno yanayozungumziwa si mazuri. Kuna wana CCM wako huku wanaimba, ikifika usiku wanaomba no, wanaimba no reform no election, asubuhi hawataki kuzungumza na hawataki kuonekana.
CCM, angalieni wapi mlipoteleza, mtengeneze, kwa sababu kwa mambo haya, kwa hali hizi, kwa hali hii inakoelekea, huko mbele hakuna mwanga, huko mbele ni giza tupu, huko mbele ni giza totoro. Kwa sababu kwa mambo haya ni kama ndani ya hicho chama ni kama kuna wasaliti humo ndani, kuna usaliti mwingi tu ambao hamjui. Itakuja ifikie itokee baadaye, ndipo mtakapokuja kujua na kugundua, ili hali wakati maji tayari yameshamwagika. Kuna mambo yanayotendeka, kuna mambo yanayoamliwa, kuna waliomo ndani, kuna ambao hawapendi kabisa, hayapendi maamuzi fulani, ila wanatulia, wanakaa kimya, wanasubiri ifikapo usiku wahamasishe namna gani fulani ili mambo yazidi kusonga mbele. Ila ndani ya humo, ndani ya hicho chama kuna usaliti fulani ambao upo, ila kutambua, kugundua ni ngumu sana, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Itakuja igundulike baadaye sana, baadaye sana sana, baada tawala fulani kutoweka, tawala fulani kutoka, ndipo itakapokuja kugundulika, kujulikana wapi akina nani walikuwa ni wasaliti, kama ilivyo hivi hivi, kama ilivyo kwa Chadema hivi sasa. Baada ya mambo fulani kwenda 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 kwenda, huku mbele wameanza kutoka tu, kuondoka, kutoka, hata wale ambao hawakuzaniwa, hawakutegemewa, wanatoka, wanaondoka, wanajivua chama. Na ndivyo itakavyokuja kuwa kwa CCM. Sasa ili msije mkafikia huko, yapi ya kutengeneza, yapi ya kujenga, yapi ya kuimarisha? Angalieni mlipoteleza, angalieni wapi mnakosea, angalieni malalamiko ya watu, vitu gani wanavyolalamika sana hususani kwa asilimia kubwa, vitu gani wanavyopazia sauti sana kwa asilimia kubwa, mambo gani, vitu gani ambavyo wanaviongelea sana kwa asilimia kubwa. Hivyo ndivyo mdili navyo, hivyo ndivyo muvitengeneze, hivyo ndivyo muvirekebishe. Lakini ikiwa wanapaza sauti, mpo kimya, hamuongei, na hata mkiongea mnatoa majibu ambayo yanavunja moyo, majibu ambayo yanatia watu hasira, majibu ambayo yanazidi kuharibu sana, majibu ambayo yanatengeneza chuki kwa watu. Hebu angalieni, hebu kama mnatoa majibu, toeni majibu ambayo yatawatuliza watu mioyo. Tatueni mambo ambayo yatawatuliza watu mioyo, yatawatuliza watu akili, watu watatulia, watu watapongeza. Lakini kwa sasa ilivyo, mnajipongeza nyinyi wenyewe, nyinyi wenyewe mnajipongeza kwa sababu kuna mnapata, mnanufaika huko na mnajilinda wenyewe, ndiyo. Lakini hakunaga marefu yasiyo na ncha, hakunaga, haijawahi tokea, haijawahi tokea. Hakunaga marefu yasiyo na ncha. Nufaika, jilinde, nenda, songa, piga watu, kashifu watu, kejeli watu, ila hakunaga marefu yasiyo na ncha, hakunaga ubaya usio na mwisho. Hiyo ndiyo haja. Hapo ndipo chungeni, hapo ndipo angalieni. Maana sema angalieni wapi mlipo anguka, angalieni wapi mlipokosea, angalieni wapi vitu gani vitu watu wanavyolalamika sana, kwa sababu nyie mpo kwa niaba ya wananchi, na mpo kwa ajili ya kutusemea wananchi, na mpo kwa ajili ya Mpo kwa niaba yetu. Sasa cha kutazama, cha kuangalia ni kipi, ni vitu gani ambavyo watu wanalalamika, watu wanaongea sana, watu wanapaza sauti sana. Hivyo ndivyo vitu ambavyo natakiwa ni vishughulikiwe. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vya kushughulikiwa. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vya kuvitenda, vya kuvifanya, lakini sio vile tu ambavyo vipo kwenye akili yenu, kwenye fahamu yenu. Watu wanapazia sauti hiki, nyie mnafanya kile. Wanapazia sauti hiki, nyie mnafanya kile. Watu wanalia kwa hiki, nyie mnafanya kile. Huko juu awali au kimya. Mimi pia na taratibu ya kusoma comments za watu kwa vitu mnavyoposti. Yani vyote mnavyoposti, posti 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 posti, mwe mnasoma comments nyingi kwa asilimia kubwa. Watu wanasema nini? Watu wanataka nini? Someni mtaona. Na msome tofauti ya alivyokuwepo JPM, comments zake mpaka sasa. Kitu chochote kitakachopostiwa cha JPM, someni comments pale chini, na chochote mtakachoposti nyie, posti mtakachorusha, someni comments pale chini, muone tofauti, muone watu wanalia nini, muone watu wanaongea nini. Kwa sababu watu sio wote ambao wanaongea kwenye hizi media. Kuna watu wanaongea kwenye media kwa njia ya comments. Kwa nyie shughulikeni na comments pale chini kwa asilimia kubwa watu wanalalamika nini, wanaongea nini. Hivyo ndivyo vitu vya kushughulikia, vya kushughulika navyo. Lakini huku mbele tunakokwenda hakuna njia. Huku mbele tunakokwenda mtavurugana sana sana, mtavurugana, mtavurugana, mtavurugana sana tu sana tu sana tu, hata msiowazania. Naambia hata msiowazania, kama ilivyo hivi hivi kwa Chadema, wasiozaniwa kabisa, yani wasiozaniwa kabisa. Onjo hivi hivi ndivyo mambo yatakavyotokea, ndivyo mambo yatakavyokuwa kwenu ninyi. Kwa chungeni sana, kwa angalieni sana wapi mnapokosea, wapi ni sehemu gani ambazo, na ni vingi tu. Ni kweli kabisa kuna mawili matatu mnayofanya mazuri, mawili matatu, lakini hebu pimeni mizani kwenye mawili matatu na mizani na huku kwingine. Je, mizani wapi inakozidi, wapi inakoshuka sana? Inakoshuka sana ndiko mshughulike nako, sio inakozidi sana. Inakozidi sana ndiko mshughulika nako. Mshughulike na vitu ambavyo havina mantiki, havina maana, kwa sababu sisi sote ni wamoja. Huku mbele tunakokwenda, huku mbele tunakokwenda ni giza totoro, ni giza totoro, ni giza totoro, ni giza sana, ni giza sana. Sio tu watu wataishia kumuomba Mungu, watu watakuwa wakimuomba Mungu na kuongea, watakuwa wakimuomba Mungu na kuongea, wakimuomba Mungu na kuongea. Kwa sababu ilikuwa kitambo walikuwa wakimuomba tu Mungu, wanaomba Mungu wanakaa kimya, hawaongei. Walikuwa wakizani Mungu atajibu mwenyewe. Walisahau kuwa Mungu huwatumia wenyewe sasa watu kuongea. Sasa kumbe itakuwa ni kumuomba Mungu na kuongea mpaka mtajikuta automatically nyie wenyewe tu, nyie hebu shughulikeni na yale ambayo wananchi watu wanapazia sauti, wanapigia kelele, kwa sababu nyie hamtakaa madarakani miaka yote, hamtaishi milele, wala hamtakaa madarakani miaka yote, kwa sababu na nyie mtakuwa raia kama sisi, na nyie mtakuwa watu wa kawaida kama ilivyo kwa wengine walivyo wa kawaida. Na mnaowaona hamna kitu ndio ambao mtahitaji msaada wao,